Bado ni maombolezo, majonzi na simanzi kubwa kwa Watanzania wote mara baada ya tukio kubwa la kutisha lakini la kusikitisha zaidi linalohusisha ghorofa lililodondoka Kariakoo jijini Dar es Salaam na kusababisha majeraha na vifo kwa baadhi ya Watanzania wenzetu waliokuwa wakiendelea na shughuli zao maeneo hayo. Mambo mengi yamejitokeza, lakini ni huzuni kubwa sana kama walifanikiwa kushuhudia kwa namna yoyote ile wakati wa zoezi la kuaga miili pale Mnazi Mmoja jana, basi ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa na majonzi kupita kawaida. Lakini si hivyo tu, bado pia wale ambao tulifanikiwa kushuhudia shughuli za uokoaji, namna ambavyo majeshi ya kujenga taifa, I mean majeshi ya ulinzi na usalama wa taifa la Tanzania yalivyokuwa yakishirikiana na jeshi la zimamoto, lakini pia na raia mbalimbali katika kuokoa maisha ya ndugu zetu pale Kariakoo, utakuja kugundua hili ni janga kubwa sana la kitaifa. Lakini kwa sisi waandishi wa habari ambao tulibahatika kukutana na waziri mkuu, maana ni siku ambayo alikuwa bize kupita kawaida, amefanya kazi kubwa sana yeye pamoja na kamati yake, kamati ya waziri wa mambo ya ndani, lakini pia bado kulikuwa na kamati ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengi ambao walikuwepo pale Kariakoo. Kama ilivyo kawaida, waziri mkuu huwa anajihusisha sana na anakuwa kipaumbele kwenye majanga ya kitaifa kama haya, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akimwamini na kumtumia mara nyingi sana. Kariakoo si mara ya kwanza waziri mkuu kufanya vikao, lakini pia kutoa ufafanuzi wa maswali magumu ambayo serikali imekuwa ikiyapokea kutoka kwa wafanyabiashara na raia mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Jana ilikuwa vivyo hivyo, alifika mapema Kariakoo na kutoa tamko kwa baadhi ya watu ambao walianza kuutumia ama waliaminika kuutumia msiba ule kama sehemu ya kujinufaisha wao. Alimtaja mwanadada Niffar ambaye ni mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walitangaza kuchangisha ama waliomba michango kwa Watanzania ili kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao wameguswa na tukio zima lililojitokeza pale Kariakoo, lakini pia kama msaada kwa wale ambao wanaendelea na shughuli hizo. Tunafahamu kitu kilichokuwa kikinunuliwa na kupelekwa pale ni maji, glucose, lakini pia vinywaji baridi na vyakula, kwa sababu watu masaa 24 walikuwa pale na wakiendelea na shughuli hiyo. Sasa waziri mkuu alitoa tamko kwamba Niffar akamatwe mara moja, atoe maelezo ni nani aliyempatia kibali cha kuchangisha Watanzania, ili hali kuna mfuko maalum wa maafa ambao upo chini ya ofisi yake waziri mkuu, na tayari inatolewa ufafanuzi na akaunti ya benki ipo Benki Kuu ambayo watu wengi huwa wanachangisha huko. Ilianza kwa Hanang kama ambavyo ilikuwa katika janga ambalo lilitukumba pia mwaka mmoja uliopita, I mean miezi kadhaa iliyopita nyuma, katika mafuriko na maporomoko ya tope kule Hanang. Ndiyo hiyo hiyo inayotumika katika janga hili la Kariakoo, kinachobadilishwa ni jina tu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa baada ya kauli ya Waziri Mkuu kukamatwa kwa watu wawili, kwanza mwenye jengo ili aweze kuisaidia polisi, lakini pia Niffar kufanyiwa mahojiano maalum, amepata wapi kibali cha kuchangisha Watanzania. Kumekuwa na mirejesho ama naweza nikasema kuna mitazamo tofauti tofauti katika mitandao. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wametoa mtazamo wake, huku pia akizungumza na kuwataka baadhi ya watu ambao wamekuwa wakichangisha michango hiyo na waache kumnyoshea vidole Niffar peke yake. Lakini mwishoni pia alisisitiza kwamba serikali ikiwezekana itaifishe mpaka mali zake, magari ambayo amekuwa akiyanunua, huku akiamini kwamba anatumia pesa za Watanzania. Kama nilivyosema, kukamatwa ama kujisalimisha kwa Niffar kituo cha polisi kumeibua mkanganyiko na mawazo tofauti tofauti. Wapo ambao wanamtetea wakiamini kwamba alifanya kwa nia njema, lakini wengine wanasema ni njia ambazo wanazitumia watu wengi sana kupata mali kwa kutumia jasho ama huruma ya watu wengine. Wengine wanasema ni kweli Niffar amekosea, lakini serikali ione namna ya kumsamehe kwa sababu amejifunza kutokana na hiki kilichotokea. Lakini wengine wamesema ni tabia ambazo watu wamezizoea, wanajipatia pesa kupitia followers ambao wako nao na influence kubwa Nayo kwenye jamii. Sasa sipendi ni yanukuu maneno ya Mwijaku kwa sababu niko na video ya Mwijaku hapa, ningependa umsikilize mwenyewe akiwa anazungumza kile ambacho alikuwa akikizungumza yeye mwenyewe mara baada ya tukio hilo. Mwijaku huyo hapa, na haya ndiyo aliyokuwa akiyazungumza.
Tuache kumnyoshea kidole Niffer. Watu kama Niffer kwa nchi yetu ya Tanzania mpo wengi sana. Wengine mnajikausha hapo, mmekaa kimya, lakini ni michezo yenu, kawaida yenu, kukiwa na majanga kuwahi kuchangisha pesa kwa Watanzania. Haya, na kitu kibaya kicho nyuma, wale wote ambao walikuwa wanapambana kuchangisha jana, kwanza jana usiku, juzi, sijamuona hata mmoja msibani pale kwenye kuaga mwili pale Kariakoo kule Amana, sijamuona hata mmoja. Hizo pesa mlizokuwa mnachanganya mnazichanga zilikuwa zinakwenda wapi? Tusimcheke Niffer tu, watu kama Niffer wako wengi. Hebu imagine machangamoto ngapi tunapata hapa Tanzania. Utasikia bwana, huyu nimemwona anauza juisi, nataka nimsaidie Tanzania, tumchangie, tumnunulie mashine ya juisi fani. Watu tumekuwa tukichangisha pesa za watu mara kwa mara, na hii yote kila mtu anataka kuishi maisha mazuri kama anaishi Mwijaku. Mwijaku amnunulia mke wake gari, na anataka kumnunulia mke wako gari. Mwijaku amejenga gorofa, na anataka kujenga gorofa. Jamani, fanyeni kazi. Mimi mnaona kazi yangu ninayofanya kujidhalilisha ile barabarani na garagara nafanya nini, ndio hela yangu ipo kule, ambayo nyinyi mnaiona kazi ya kujidhalilisha. Mimi kule ndio hela yangu ipo. Sasa matokeo yake mnajifanya mnafanya kazi za halali, kazi za kistaarabu, kumbe ni wezi. Haya, hebu imagine magari alikuwa anaendesha Niffer, kumbe hela zote hela za Watanzania zile. Na hii naiomba serikali wataifishe na yale magari ni kodi zetu.
Yes, ni kauli ya Mwijaku hiyo na ni maoni yake yeye kwa namna anavyoamini.
Tuache.
Sasa nikarejea kwenye upande wa maoni. Je, baada ya kuona video hiyo, watu ama wafuasi wa Mwijaku wanasema nini katika video hiyo? Nimeona watu wengi sana, mwingine anasema mtu wewe shukuru tu umezaliwa Bongo. Mwingine akasema lakini Niffer hakuwa na nia mbaya jamani. Mwingine anasema tulichanga kwa kiredio milioni 100, mtoto amefariki na yeye kashachukua ndinga. Da, maisha haya. Huyu mwingine akasema kweli kakangu, watu wanataka shortcut tu ya maisha, waje wavimbe mitandaoni. Mwingine akasema ila Mwijaku. Mwingine anasema kumekucha kumekucha Mwijaku. Mwingine anasema Niffer oe akitoka polisi sema tutachangia tena, na subiri kwanza umwachie. Mwingine anasema dada Niffer, soma komenti yangu. Sekeseke lako ni letu sote, likiisha sema tuchangie za kwako au mwagilie moyo kwako kuzidi kustawi. Kama nilivyosema, kumekuwa na maoni tofauti tofauti. Mwingine anasema hapana, yule dada na roho yake nzuri tu, hakuwa na nia hiyo ambayo mnaifikiria. Kwa nini msifikirie kwamba magari aliyoyanunua yanatokana na kazi anayoifanya au anategemea pesa za Tanzania peke yake? Lakini mbona pesa iliyochangishwa ukilinganisha na thamani ya magari yake huwa viendani? Anyway, maneno mengi sana yamezungumzwa hapa. Mwingine anasema umeanza vizuri sana, kumbe wivu na chuki umekujaa. Tazama ulivyomalizia mwisho, kumbe unatamani kuteketea kwa mwanadada mdogo na binti anayejitafuta. Mwingine anasema Mwijaku du. Mwingine anasema bora umeongea ise, ila Niffer anasema wanampiga mawe sana jamani, hadi binadamu. Mwingine akasema anyway, kama nilivyokueleza maoni ni mengi, kila mmoja anazungumza la kwake. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukatueleza kwa mtazamo wako una lipi la kuzungumza juu ya hiki kinachoendelea. Niache kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, Instagram na Facebook page yetu jina ni hilo hilo Hatua TV. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Jambo la msingi na muhimu, tuzidi kuwaombea ndugu zetu ambao wamepata majeraha katika ajali hiyo ili waweze kupata nguvu na kurejea katika shughuli zao. Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu alipenda waondoke kwa safari hiyo ama hiyo iwe sehemu ya safari yao, basi nao tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu apate kupumzika salama, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema awali, hili si janga la wafiwa ama wale ambao ndugu zao wamejeruhiwa, ni janga la taifa zima la Tanzania. Ni janga ambalo kwa namna moja ama nyingine linatugusa wote. Si janga la mmoja mmoja, ni janga la Tanzania nzima. Watu wengi wameumizwa na hiki kinachoendelea, watu wengi wameguswa na hii taarifa, lakini Ni nani ambaye anaweza akasimama na kuwazungumzia ama kuwaombea kama si sisi ambao tuko salama? Lakini pia tutoe hongera na pongezi kwa majeshi yetu ya nchini Tanzania ya ulinzi na usalama kwa shughuli na kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya pale Kariakoo. Lakini pia tutoe pongezi kwa serikali yetu namna ambavyo wameshirikiana na wananchi, lakini pia kugusa hisia na kwa chochote kidogo walichonacho kwa wale ambao ndugu zao walifariki, lakini pia kugharamia matibabu kwa wale walioumia, ikiwa na kugharamia gharama zote zinazohusisha mazishi na maziko kwa wale wote ambao wamefariki. Hatua TV with you everywhere.